Mzamiru Yassin akiomba dua yeye na Djigui Diarra. Haya, sikiliza hiyo msikilizaji, penalti ya kwanza kwa upande wa Simba. Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin, goli la kwanza kwa upande wa Simba. Mzamiru Yassin anakwenda kulikwamisha kambani, anacheka. Ukimaliza mtihani huo lazima ufurahi.
Lazima.
Mzamiru Yassin kampoteza mabawa. Djigui Diarra analala kushoto, mpira unaenda kulia. Safari imehamia kwa wananchi. Stephane Aziz Ki na Ali Salim, guu lake la kushoto. Stephane Aziz Ki anarudi nyuma. Azizi Mafungu ameshika kiuno, hajataka kwenda mbali zaidi. Stephane Aziz Ki, penalti za kwanza zote za ufundi kweli kweli. Ali Salim alijitahidi kufuata ule mpira lakini alipiga mbali sana, 1-1.
Alipiga kwa nguvu sana.
Nizamu ya Saido Ntibazonkiza, alishawahi kucheza Yanga huyu na Djigui Diarra. Vipi?
Hizi ndo mechi mastaa huwa wanakosa.
Ngoja tuone. Haya, Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza anarudi nyuma, anashika kiuno, anaomba Mwenyezi Mungu nijalie nifunge huu mkwaju wa penalti. Saido anacheza ule mpira, Djigui Diarra. Djigui Diarra.
Nimekwambia hizi ndo mechi mastaa huwa wanakosa.
Saido Ntibazonkiza anapeleka ule mpira kwenye mikono ya Djigui Diarra. Djigui Diarra anakwenda kutoa ule mkwaju wa penalti wa Saido Ntibazonkiza. Namna gani kwenda kukosa ule mkwaju wa penalti, amekwenda kuifuata kwa umahiri mkubwa kweli kweli. Anakwenda kupiga Khalid Aucho, daktari Khalid Aucho naye atapiga kwenye mikono ya Ali Salim ama itakuwaje? Daktari Khalid Aucho bado anasogea nyuma, Khalid anadaka ule mpira kwa uzuri kabisa. Ali Salim amelala nayo ile, hakuachia hata kidogo, alikumbatia ule mpira kama nyani vile. Wote wamekosa. Ali Salim ameonyesha umahiri mkubwa. Haya ni zamu ya General Moses Phiri. Moses Phiri General anakwenda kupiga ule mpira. Djigui Diarra na mtihani mwingine. Penalti 1-1 tayari wameshapata, wakipiga 2-2 wote wakikosa pia. Penalti ya tatu kwa Simba, anakwenda kupiga Moses Phiri General. Sikiliza hiyo, yeye na Djigui Diarra. Moses Phiri! Moses Phiri anapiga juu zaidi ya lango. Penalti ya pili wanakosa. Wekundu wa Msimbazi Simba wanakosa ile penalti ya pili kwao, wamekwenda kukosa ile mkwaju wa penalti. Haya, sikiliza sasa, ni zamu ya Yanga. Ni zamu ya Yanga sasa kucheza. Simba amekosa mikwaju ya penalti miwili. Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua na Ali Salim. Sikiliza hiyo msikilizaji. Pacome Zouzoua, Zouzoua anadaka ule mpira, Ali Salim anatoa ile penalti. Ali Salim anatoa na pangua na kwenda kuipangusia nje. Ehe. Shughuli imekuwa pevu. Pacome Zouzoua anakosa mkwaju wa penalti. Ali Salim anakwenda kuipangusa ile penalti, anaitoa. Wote wanakosa mikwaju ya penalti miwili kwa miwili. Pacome Zouzoua na Khalid Aucho wote wamekosa mikwaju ya penalti kama ilivyo kwa General Moses Phiri pamoja na Saido Ntibazonkiza walivyokosa.
Lakini mimi nimekuambia mapema hapa, nimekuambia mechi kama hii mastaa ndio huwa wanakosa.
Ngoje tuone, bado haijaisha mpaka ishe. Penalti mbili kwa timu zote mbili wamekosa. Ni zamu ya Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana anamwambia tulieni, tulieni. Penalti nzuri sana inakwenda kambani. Penalti nzuri kweli kweli inakwenda kambani, hana wasiwasi Onana. Alikwenda kucheza kwa uzuri kabisa, akampoteza golikipa kabisa. Golikipa alikuwa anakwenda kushoto, yeye akapiga kulia. Penalti ya ufundi kweli kweli Onana.
Kaipiga mbali sana.
Ni zamu ya Kouassi Yao Otohola, beki wa kulia, beki la mpira hili. Ukiangalia hata miguu yake jinsi ilivyokaa, ni mtu wa mpira, mtu wa boli. Haya, ngoja tuone, je, kwenye mikwaju yumo au hayumo? Ali Salim anamuomba Mwenyezi Mungu sasa. Pacome nani yule? Kouassi Yao. Kouassi Yao anarudi nyuma, Kouassi Yao atawapoteza wananchi au atafunga? Haya, Kouassi Yao anaangalia pega wapi, anadaka ule mpira, anafurahi kweli kweli. Ali Salim penalti tatu anakwenda kuziokoa.
Simba wakipata hii inayofuata penalti nyingine, Ali Salim anaibuka shujaa. Penalti tatu amezitoa, ya Khalid Aucho ametoa, ya Pacome Zouzoua ametoa, ya yao. Sasa ni zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke pamoja na Djigui Diarra. Sikiliza hiyo msikilizaji, Jean Baleke atafanya nini? Jean Baleke na Djigui Diarra. Baleke! Simba ndo mabingwa wa ngao ya jamii mwaka 2023 2024. Simba wanabeba ubingwa wa ngao ya jamii mwaka 2023 2024. Mkwaju wa penalti wa Jean Baleke unaofanya wekundu wa Msimbazi Simba walipita kipenalti penalti na wameshinda kipenalti penalti. Mechi yao ya kwanza dhidi ya Singida walishinda kwa penalti, wamekuja kushinda pia kwa penalti kwenye mchezo dhidi ya Yanga na wanabeba ngao ya jamii. Ali Salim anapongezwa kwelikweli, ndiye shujaa katika mchezo huu. Ali Salim akiokoa penalti tatu. Simba ndio mabingwa wa ngao ya jamii msimu 2023 2024. Sasa ni rasmi, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara msimu 2023 2024 imezinduliwa rasmi na mbilinge mbilinge za ligi hiyo zitaanza tarehe 15.